Kwanza tumefurahi Simba kurudisha kiwango chake ambacho kiwango tumekipoteza muda mrefu.
Mm.
Ndani ya misimu mitano tumepoteza kiwango. Tunaanza kuiona sasa ile Simba ambayo tunaijua sisi. Umeona bwana? Unajua ile Simba pira biliani.
Mm.
Wewe si ulikuwa mdogo kipindi hiko.
Kipindi hicho
Ah, mdogo unanyonya hapo. Simba pira biliani.
eh.
Au sio? Hiyo Simba ilikuwa hatari. Hiyo Simba ilifikia tu hata tukicheza na timu kutoka Uingereza, Ulaya, Spain, anachezea chuma pale kwa Mkapa.
Mm.
Hiyo Simba ndio kwamba mimi Simba pira biliani ndio ile Simba kwa Mkapa toki mtu. Na atoki kweli. Hiyo Simba hiyo nakwambia mimi ndio ile Simba Waarabu akashtuka. Na ndio Simba imeweka standard ya mpira Tanzania. Na ndio Simba imeweka ramani katika mpira Tanzania. Hiyo Simba nakwambia mimi ndio Simba iliyoifufua Yanga. Hiyo Simba nakwambia mimi ndio Simba iliyoleta heshima mpira Tanzania. Na ndio Simba iliyopandisha ligi kuu yetu sisi Tanzania. Na ndio Simba iliyozaa vizazi vya media online za sport. Ndio Simba hiyo sasa. Simba bila biliani, hoja zaliwa sasa kipindi hiko. Hiyo Simba hapo nakuta katikati hapa na namba 8 na namba 10 viungo wachezeshaji. Hapo namkuta Bwalya namba 8, namba 10 anacheza Chama Mamba Lusaka. Huku pembeni unakutana na Miquissone, huku unakutana na Dilunga HD, kule juu unakutana na Kagere. Hiyo Simba nakwambia mimi tuna namba 9-3. Kagere ana goli 23, Boko ana goli 19, Mugalu ana goli 18. Simba Miquissone ana goli 9. Dilunga ana goli 7. Sijui ukija katikati Bwalya ana goli 8. Yaani kila mchezaji ana goli, mpaka kipa ana goli 3.
Ah.
Hiyo Simba hiyo. Hiyo ndio ilikuwa Simba pila biliani. Ndio hii Simba sasa tunaona inarudi. Sisi wenye Simba yetu tumeona, tunasema tutumie structure au fixture. Tunaona sasa ile Simba tunaoitaka sisi ndio inarudi. Na ili uamini Simba kama kweli inarudi, ili uone Simba na kiwango kikubwa, lazima mpinzani umuone kashuka kiwango. Yanga sasa kama imeshuka kiwango, Yanga haijashuka. Ila Simba kiwango chake kimekuwa kikubwa.
Eh.
Yaani kiwango cha Simba kimekuwa kikubwa zaidi. Kwa hiyo kama Simba kiwango chake kikubwa, lazima uone Yanga kiwango kimefanya nini?
Kimeshuka.
Yanga hajashuka kiwango, ndio kiwango chao kile kile cha kila siku. Pacome ndio yule yule. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Sijui yule nani yule Duke Abuya ndio yeye yule yule.
Eh.
Shabalala ndio yeye, hamna kilichopungua. Lakini kwa nini mnaiona Yanga ime decline performance? Kwa sababu Simba kaongeza nini? Kiwango. Quality yake imefanya nini? Imerudi, standard ya Simba imerudi, high performance ya Simba imerudi. Hii Simba ninayozungumza mimi ya miaka hiyo iliyotengeneza standard ya mpira Tanzania, ndio Simba iliyomfanya mpaka Baraka Mpenja atrend ajulikane.
Eh.
Hiyo mechi Simba akiwa anatangaza Mpenja una enjoy. Hapo anaongelewa Chama Mwamba Lusaka, Clatous Mwamba Lusaka Chama. Hapo namuongelea Chris Mugalu Mushimba mzaa kutafuna Big G. Hapo namuongelea Dilunga HD. Hapo namuongelea nani hapo? Hapo na Lali Bwalya soft touch left footer. Hiyo Simba. Hapo namuongelea Kahata Kijiko. Ndio hii Simba sasa imerudi. Tumefanya maboresho kuna baadhi ya maeneo. Tulilia sisi Chama arudi, Chama arudi. Uzuri wa viongozi wa Simba wamesikia maoni yetu, wamesikiza maoni yetu kwamba Chama arudi, kweli karudi. Tunaona Simba ikiwa inacheza katikati ya uwanja. Leo hii Simba, ngoja kidogo nitumie utaalamu.
Eh.
Midfield, yani pale katikati viungo wacheze katikati namba 8 na namba 10.
Ndio.
Simba ili icheze mpira mzuri, lazima namba 8 acheze kiungo mchezeshaji. Au tunasema kiungo mshambuliaji. Ili Simba acheze vizuri, lazima namba 10 acheze kiungo mshambuliaji. Na ndio Simba inavyocheza. Kila kikosi mlichokiona jana, ngoja nikufungulie kidogo ukiona. Kikosi cha Simba cha jana. Ngoja nikifungua hapo ukione kidogo. Kidogo tu, yaani nataka ukione kikosi cha Simba. Hiki hapa. Hiki kikosi hiki ndio Simba sasa ndio first 11 hii. Jana tumetesti mitambo, tumewaonyesha Yanga kwamba tushapata kikosi, kikosi ndio hiki hapa cha Simba hiki. Mmekiona hii? Waandishi. Ngoja niwaonyeshe muone kabisa kaka. Hii ndio Simba sasa. Hiki ndio first 11 ya Simba. Mimi ndo nimetambulisha leo. Nakitambulisha mabibi na mabwana. Mabibi na mabwana, waandishi na wachambuzi ambao mna chuo cha uchambuzi cha kusoma.
Mm.
Kikosi cha Simba ni hiki hapa. Niwasomee majina moja moja.
Soma.
Ngoja niwasomee na nafasi zao.
Kuwasaidia.
Kikosi cha Simba, kipa ni Kasari, ni kipa, si ndio?
Jeffrey Kasari.
Namba 2 Kapombe.
Shomari.
Namba 3 Kibabage.
Nixon.
Simba hiyo baba. Haya, namba 5 na namba 4 kuna Deruk, Lishain na nani na Tule.
Smile. Ndio.
Namba 5 na namba ngapi? Na namba 4. Katikati kiungo mkabaji anacheza Yusuf Kagoma, kiungo mkabaji.
Ndio.
Hiyo Simba transformation, electrical football ndio Simba, kikosi cha maangamizi.
Umeme.
First 11 tunaitangaza leo ya Simba. This is announcement of first 11 Simba Sports Club. This is announcement. Do you understand the announcement?
Yeah. Yeah.
Elimu. Hamna kitu, hamna kitu.
I know. I know. I know.
Hamna kitu. Hamna lolote. Elimu.
Ehe. Twende, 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 twende Mandala.
Mekwa hiyo. Mekwa hiyo. Umeona sasa? Shughuli ndio hii hapo. Tunarudi katika upande wa ushambuliaji. Hapo nimeongelea kuanzia yani katika eneo la ulinzi. Nimeongelea kipa na ma back line pamoja namba 2 na namba 3. Nimekuja nimeongelea namba 4 na namba 5 back line defense.
Yeah. Yeah.
Nakuja katika eneo la ushambuliaji, hiyo first 11 ya Simba. Ni uchambuzi leo kinifu.
Ndio.
First 11 ya Simba eneo la ushambuliaji, namba 7 anacheza nani?
Gue.
Gwe. Mtaalamu kabisa wewe. Hiyo first 11 ya Simba.
Libasi.
Haya, namba 11 mjomba sasa pembeni hapo. Baba mwalimu Pacome, namba 11 huyo hapo.
Eh.
Mnamjua jina lake anaitwa nani?
Ino. Ama sio yeye. Ino.
Ula.
Oura. Yeah.
Hiyo huyo ndo teacher Pacome. Huyu ngoja nikupe kidogo direction, kidogo nikupe direction.
Huyu ni nani?
Huyu Ura kipindi tunamtaka Simba Sports.
Yeah, ndio.
Arsenal pia kwa inamtaka. Ila kuna skendo kwa zinaendelea kule Uingereza, yani kwa alipokuwa anacheza mchezaji kwamba Tanzania kuna timu, kuna yani Pacome kaja kutikisa nchi Tanzania, anaonekana yeye ni bora. Huyu aliposikia hizo taarifa kwamba anatafuta nafasi ya kuja kucheza Tanzania, aliposikia Simba inamtaka tu ibidi agaili dila kwenda Arsenal, haje aonyeshe kama ana kiwango kuliko Pacome.
Sasa.
Na baada ya kuja huyu Ura, mpaka sasa Pacome anaonekana kama Kibu Denis tu, hana tofauti na Kibu. Toka aje Ura, Pacome ana tofauti na Kibu, yani wa kawaida, yani umeelewa vizuri. Ndio winga sasa pembeni hapo 11 namba 7 Ura pamoja na nani?
Yeah.
Gwe wanacheza 11 namba ngapi? Namba 7. Katikati sasa, katika kiungo mchezeshaji namba 8 anakuja kucheza nani? 8 na namba 10. Huyu hapo mtaalamu kabisa huyu hapo nani?
Selemani.
Sio Selemani, Selemani za namba 9. Huyu hapo huyo mtaalamu
Nani?
Innocent Luemba.
Ino.
Innocent Luemba mtaalamu kabisa.
Hapo anatangazia kinani?
Kikosi ko cha maangamizi, hizi ni bunduki za kivita.
Ndio.
Hii AK47 unazijua AK47. Humu kuna bunduki za kivita. Kuna AK47 hapa nazitangaza za AK47. Ukiacha mabomu ya nuclear tuliyataja nyuma. Huyu hapa nani? Mama nani nasahau jina huyu. Namba 8 nani Innocent nani huyu?
Ino.
Ino mtaalamu kabisa.
Ndio.
Anacheza namba 8. Chama Mwamba Lusaka anacheza namba 10.
Ndio.
Tunamaliza juu namba 9 anacheza Haaland Selemani Mwalimu.
Ndio.
Hiko ndo kikosi cha Simba. Ndio jeshi la maangamizi la Simba. Ndio jeshi la kwenda kukomboa mpira Tanzania, na ndio jeshi kwenda kuipa heshima Simba Sports Club. Sisi tuliomba heshima kwa Yanga, tunaomba heshima yetu, wamekataa kutunyima, kutupa. Tunaenda kuifuata heshima kwa nguvu.
Kimataifa.
Sio kimataifa huko.
Kwao. Zanzibar.
Na tunaomba viongozi wa Simba, hii game ya dabi sisi tumeiomba, mashabiki tunaitaka. Hii ni game yetu sisi. Hii viongozi wasiingilie. Watu wache sisi tucheze tunavyoweza hii dabi. Na kama ulisikia kina Mandala ameitwa na Mangungu sina nini, sisi tulienda kumuomba mwenyekiti Murtaza Mangungu. Mwenyekiti, tunaomba dabi hii iwe yako sisi mashabiki. Tukifungwa na nyinyi muojiwe mtulaumu sisi mashabiki.
Yep.
Sisi tumwambia viongozi kina Mangungu, hii dabi mtuachie sisi mashabiki. Tukifungwa na nyinyi muojiwe mtulaumu kama tunavyolaumu nyinyi viongozi. Hii dabi ni ya kwetu sisi. Na ndio maana walipoanza zile complain viongozi si kuhusu muda, nikamwambia viongozi acheni. Leo si Ali Kamwe katangaza acheni, sio Ali Kamwe akatangaza hata Godi Yanga. Dabi mabadiliko ya uwanja hata Godi Yanga atangaze. Sisi hatuna shida. Waache hii dabi ni ya kwetu sisi mashabiki, sisi ndio tumeamua. Sisi ndio tunaicheza dabi yetu sisi na tushaanza kuicheza. Yanga hawezi kutoka mtu. Kule Yanga hawezi kutoka.
Ina maana Mandala dabi hii ikitokea mmefungwa asilaumiwe tena viongozi au
Viongozi watakuwa tulaumu sisi. Sisi sio kwa laumu wao. Hii ni ya kwetu sisi, dabi yetu sisi. Tukifungwa Yaani tukifungwa na Yanga hii dabi, viongozi watakuwa wafanye interview na nyinyi michezo, si wewe. Watulaumu kama sisi tunavyolaumu Mangungu na watulaumu MANDALA zikafanya nini? Watulaumu.
Tarehe 1 sio mbali kwa hakika.
Hii dabi ni ya kwetu sisi mashabiki.
Lakini MANDALA, unapozungumza kwamba Simba ya ile ya asali na maziwa imerejea, kumbuka Simba inakuwa ya moto zaidi kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili inashindwa kuendana na ile hali waliokuja nayo. Yaani kipindi cha pili wanapoteza fitness.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo nikuchanganyulie kitu kimoja. Unajua sisi watu wa mpira tukiangalia pia ukiwa unacheza kuna kitu unakielewa. Simba kumbuka wachezaji ni wageni wapya. Kwanza tushukuru Mungu wanaanza kuingia kwenye mfumo mapema. Wale wanacheza katika mfumo wa impact mapema. Unaona Simba ikiwa inacheza katika ile formula ya darasani. Pasi ikipigwa inafika moja kwa moja. Na tunashukuru tumepata wachezaji wanaopiga pasi zenye uhakika na kufika kwa wakati. Hapa namuongelea Kagoma, umeona? Hapa namuongelea nani? Nani? J yule G. Hapa namuongelea Tule. Umeona wote pasi zao zinafika kwa wakati mmoja. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo unaposema kwamba Simba kipindi cha kwanza sio wanacheza vizuri, kuna muda sasa wanacheza uwanjani kutafuta muunganiko, sio kutafuta magoli. Tukishashinda magoli mawili, hatuna haja, tuna ukuta mzuri. Kwa timu inaanza kucheza kutafuta muunganiko, sio magoli. Kwa kuna muda Simba hatutaki kufunga, tunakuwa tunatafuta nini? Organization au compound of football. Kwa tukitafuta compound of football, tutakuja kutengeneza kikosi kizuri. Kwa sisi kuna muda tunaelewa. Tofauti na wenzetu, ndugu zetu jana walicheza, afu uoji Yanga.
Nakuja huko
Hamna lolote, wanakokimbie.
jana.
Umeona Depo anazidi
Anakakimbie, hamna lolote.
Depo anatembelea nyayo za Awa Jean Charles.
Hamna kitu. Hamna kitu.
Anatembelea nyayo
wanabubavu.
Hakuna. Hamna. Hakuna kitu.
kikosi chao jana umekiona?
Nisikilize. Nisikilize mimi ninachokwambia. Nisikilize mimi mtu wa mpira.
Ndio.
Ambaye nikwambia kitu kinatokea. Mimi ni mtu wa mpira. Naweza kuhesabia vitu ambavyo nilivyosema au vinatokea ili uamini kwa mimi mtu wa mpira siropoki. Maana mlopokaje, lakini 89% kitu ninachokizungumza mimi lazima kitokee. Mimi ni mtu wa mpira. Mimi nilishazungumza kuhusu masuala ya Okello. Na nikamtolea mfano Mkwala, nikasema ligi, na nyinyi leo nawaambieni, ligi ya Uganda na Kenya hauwezi kufanisha na ligi ya Tanzania. Ligi yetu sisi kubwa. Mchezaji unamuona yeye star Kenya au Uganda akija Tanzania ligi itampalia. Tunaona sasa hivi Okello wenyewe wanaanza kumkataa sasa hivi. Sasa hivi anamkataa. Sikiliza, Depo ni mchezaji wa kawaida. Yanga ime decline. Kuna kitu kimoja kinaitwa increase.
Goli sita.
Hey, keep quiet, listen to me.
Goli
Kuna kitu kinaitwa increase and decline. Elimu.
Decrease.
We elimu yo.
MANDALA decrease na increase, unasema increase na decline.
Na decline kushuka.
Declaration.
Elimu mdogo wangu hujafika chuo. Yaani kushuka, tunaongea hapa decline kushuka. Alafu kuna increase kuongezeka.
Increase.
Lakini increase zinaenda na decrease, MANDALA.
Sasa sikiliza, elimu sasa ingine hatuwezi kufactorize hivyo vitu, tunatumia elimu zetu nyingine za nini.
Yeah.
Yanga kadiri siku zinavyozidi kwenda, kiwango chao kinazidi kufanya nini? Kuporomoka. Wachezaji wao wanazidi kufanya nini? Kuporomoka viwango. Wanaporomoka kwa nini? Wanaporomoka kwa sababu gani? Kwanza wachezaji wengi wametumika muda mrefu. Cha pili wameenda kusajili wachezaji wenye viwango vidogo. Hauwezi leo hii ukaenda ukamchukua nani eti ukamchukue nani huyo mchezaji wao waliompa uraia anaitwa nani yule?
Damaro.
Damaro, eti umwache yule nani yule? Yule nani yule?
Lakini Yanga hawajampa uraia MANDALA.
Aucho. Sawa, hata kama akapewa sina nani uraia huko, sisi tunajua shapewa uraia Mtanzania. Hauwezi ukafanisha na nani? Na Aucho.
Na
Eti Okello ukafanisha na Aziz Ki. Wewe una kichaa wewe. Umeacha wachezaji wa muhimu umeenda kuchukua vipi vitoto umevileta leta. Lazima viwango vishuke. Ili uamini kama viwango vyao vipo chini. Wewe ngoja uje uone wanavyochezea Jumatatu.
wapi?
Tarehe 1 hiyo.
Tarehe 1.
Tarehe 1 hiyo.
Na mtawafunga kipindi cha kwanza.
Hatari hapo.
Cha pili mnatafuta muunganiko.
Hata tunafunga kipindi cha kwanza goli 3 afu cha pili tunatafuta muunganiko.
Maana hiyo ni siri, siri.
Unafunga nani MANDALA?
Compound ya ugazini,
Siri hiyo.
Unafunga nani hapo na
Tunampiga Yanga goli 3 kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili tunatafuta muunganiko. Kama kawaida tunaambia kina nani wale kina Tule, tunaambia Tule ni muda kutafuta muunganiko, zinapigwa pasi tu. Nyepesi nyepesi. Sio ngumu ngumu, pasi nyepesi nyepesi.
Tutarudi.
Tufika goli tunapaisha kama dube. Nyepesi nyepesi. Goli tunapaisha. Tunapiga goli hizo 3 kipindi cha kwanza.
Tutarudi.
Kipindi cha pili ni muda kutafuta muunganiko. Basi. Hiyo ndio yani ndio kanuni. Na wachezaji washaambiwa.
Muunganiko muutafute mkamwadhibu nani?
Sikiliza, Simba sasa hivi sisi kipindi cha kushinda ni cha kwanza, cha pili cha kutafuta muunganiko. Kwa tunapiga goli 3 kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili tunatafuta nini? Muunganiko. Nyepesi tu zinapigwa.
Ambao muunganiko mkiupata mnaenda kumpiga nani?
Nyepesi. Sisi tunapiga tu nyepesi nyepesi, tunatengeneza timu.
Nyepesi yani. Kama chengesha bwege, ushaona chengesha bwege ndio tunavyowachezesha kama chengesha bwege, wakipita huku wanasafa tu, wanakifika kwa golini tunapaisha, hatutaki. Tushashinda goli tatu, tunaanza kuwacheka tu. Yeah.
Bwana Mandala, shukrani sana.
Ah, shukrani.
Yanga
Niambie.
uko poa?
Ah, kumekucha tena. Unajua tena mishemishe asubuhi kazini, maisha yanaendelea.
Hapo jana chama lako limeshuka dimbani kule Dodoma dhidi ya Tanzania Prison, mchezo ambao ulimalizika kwa goli 2-0. Dakika 45 za kipindi cha kwanza mnyama Simba anapata goli 2, lakini 45 za kipindi cha pili ngoma ikawa ngumu zaidi. Pengine Simba, mchezo binafsi wewe umeutazamaje na matokeo yale yalikuwa yanaridhisha kwa upande wako?